Amri ya Mwenyezi Mungu imeshakuja kuhusu kiyama. Amri ya Mwenyezi Mungu imekuja kuhusu kiyama. Fala tastaajiluhu, wanaambiwa makafiri msipate tabu ya kukiharakisha. Kitakuja lini? Kitafika wakati gani? Suala la kiyama amri yake imeshakuja. Subhanahu wa ta'ala, ametakasika Allah, ametukuka Allah, amma yushirikuna, yuko mbali na vile wanavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya kwanza hii, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qal, anasema katika sababu nuzuli, lamma nazala qauluhu ta'ala, ilipoteremka kauli ya Mwenyezi Mungu, iqtarabati saatu, qiyama kimekaribia, wanshaqa alqamaru, na mwezi umepasuka, wa in yarau ayatan yuridu, lakini wakiziona dalili kwamba sasa dunia inakwenda ukingoni, bado watu wanapuuza, hawazingatii, wakajiandaa na safari ya akhera. Ilipoteremka aya hii, qala alkufaru, Ibnu Abbas anasema wakasema makafiri, ba'dhuhum li ba'dhin, wakinasihiana wao kwa wao. Nini walisema? Inna Muhammadan, hakika ya Muhammadi, yazamu, anadai, annal qiyamata, kwamba qiyama qad iqtarabati, kimekaribia. Yawezekana maneno haya yakawa yana ukweli. Faamsiku an ba'dhi ma kuntum ta'maluna hatta nandhura. Kwa maana hiyo, zile fujo tulizokuwa tukimfanyia Muhammadi na kejeli zake katika kipindi hichi kidogo tujizuie, kwa sababu amesema iqtarabati saa, na bwana huyu pamoja na kwamba tunampinga, lakini hana sifa ya kusema uongo. Kwa hivyo tujizuie kwanza makero ya kumkera Muhammadi. Falamma imtaddatil ayamu, Ibn Abbasi anasema siku zilivyozidi kusonga, kiyama bado kikawa hakijatua. Qalu, wakasema makafiri kwa kejeli, ya Muhammad, ma nara shay'an mimma tukhawifuna bihi, sie hatuoni chochote katika hicho ambacho umekuwa ukitukhofisha nacho kwacho. Unatuambia kiyama kimekaribia, vipi mpaka leo kimya? Ndio Allah mtukufu anateremsha aya hii ya kwanza katika Suratu Nahli, anasema ata amrullah, suala la kiyama limeshakuja. Kwa nini imekuja kwa fi'lu madhi? Wanatuambia wanawazuoni litahaqiqi lwuqui, pamezungumzwa kwa fi'lu madhi kwa sababu hili jambo la kiyama sio jambo la kubahatisha, ni jambo la uhakika. Kwa maana hiyo, kama kwamba limekwisha kutokea. Ata amrullah, amri ya Mwenyezi Mungu imekuja. Fala tastaajiluhu, msiharakie amri yake. Ay qaruba qiyamu saati fala tastaajilu ladhaba, musiharakie adhabu alladhi wa'adakum bihi Muhammad, adhabu ambayo Muhammadi amewaahidi. Wa innama ata bisighati almadhi litahaquqi wuqu'i al-amri wa qurbihi, kwa sababu jambo hili ni jambo la uhakika kutokea kwake. Fakhru Razi anasema lamma kana wajibu lwuqui la mahala, ilipokuwa kiyama ni lazima kitokee si vingine, abara anhu bilmadhi, ndiyo Mwenyezi Mungu amekielezea kwa fi'lu madhi, kama yuqalu lilmustaghithi Kama anavyoambiwa mtu anayetaka msaada, jaaka alghauthu fala tajza, msaada umeshakujia usipaparike, pamoja na kwamba ule msaada kiuhakika bado haujamfikia. Katika Suratul Anbiya Allah mtukufu anasema iqtaraba linnasi hisabuhum, imekaribia kwa watu hisabu yao. Yani kila mtu imeshakaribia muda wa kuhisabiwa amali zake alizozifanya, ziwe za kheri ziwe za shari, alizozifanya kwa dhahiri kazifanya kwa siri, alizozifanya akiwa nchini, alizozifanya nje ya nchi, alizozifanya wakati wa ujana, alizozifanya wakati wa utu uzima. Iqtaraba linnasi, imekaribia kwa ajili ya watu hisabuhum, hisabu yao. Wahum, ili hali hao watu wanaotaka kuhisabiwa, fi ghaflatin, wamezama katika wimbi la dunia, wamezama katika kuipenda dunia, wamezama kuipigania dunia, wamezama kuiimarisha dunia. Fi ghaflatin, wenyewe wameghafilika, hawana maandalizi yoyote kuhusiana na hisabu zao. Tena muridhun, wakitajiwa habari za kiyama, wakitajiwa habari za kaburi, wakitajiwa habari za kuhisabiwa, wanaona kama sio kitu muhimu, kama sio kitu kikubwa, wanapuuza na wala hawana maandalizi nacho. Muridhun. Anaendelea kusema Allah, ma yaatihim min dhikrin muhdathin, watu wa dunia hayawajilii mawaidha mapya mapya, illa stamauhu, kuyasikiliza wanayasikiliza, lakini katika hali gani? Wahum yalabun, wanayasikiliza mawaidha ya Qur'ani katika sura ya michezo, hawayasikilizi mawaidha ya Qur'ani katika sura ya kuzingatia na kufaidika na kuondoka na chochote, wanayasikiliza wahum yalabun. Akaendelea kusema lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimeghafilika, hazipo. Hata kama utawakuta wamekaa wanasikiliza hayo mawaidha mapya, lakini lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimeghafilika. Kwa hivyo hapa ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia kama watu wana wasiwasi na kiyama, ata amrullahi fala tastaajiluhu. Kwa tee ya khitabu Mungu anasema wala msiwe na haraka nacho. Katika Suratu Shura Allah anasema yastaajiluha yastaajilu biha alladhina, wanakiharakia kiyama wale watu ambao la yu'minuna biha, wale wasiokiamini kiyama, ndio wanauliza kitakuja lini? Kwani kweli kiyama? Na kije basi tukione. Walladhina amanu, ama wale wanaoamini na wanajua kwamba kuna kuhisabiwa, mushfiquna minha, wao wanaogopa zikitajwa habari za kiyama, alafu wanaangalia amali na matendo yao, wanaona amali zao hazijatosha kuwavusha salama kufika katika radhi za Allah. Kwa hivyo wao mushfiquna, wanaogopa. Wayalamuna annahu alhaqu, wanasema kiyama ni kweli, lakini mboni maandalizi yetu hayajatosha.